Kullan namiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhura, tunawapa hawa na wale, hivi ni vipawa vya Mola wako na wala hamnyimi yoyote. Waman arada al-akhirata, lakini mwenye kuitaka akhira, wasaa laha sa'yaha, akaiendea akafanya jitihada za kuifikia, sio mujarrad wa kutaka tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa mu'minun, ili hali ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa zile jitihada zao zitakuwa ni zenye kushukuriwa. Yule mwenye kutaka akhira Mungu atampatia, lakini kwa sharti ya kwamba afanye amali zinazoendana sambamba na kuiendea akhira, sio mujarrad wa kuitaka tu, na awe ni mu'min. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyo tutampatia na jitihada zake zitakuwa ni zenye kushukuriwa. Lakini wale waliokufuru, hata kama atafanya amali njema katika uso wa dunia zinaonekana njema. Tumesoma aya nyingi za Qur'ani. Madhal anaitaka dunia tu, hana akhera, na wala huu si ubaguzi. Aya tatu za Mwenyezi Mungu ambazo ziko wazi kabisa ni ile aya inayosema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisaba. Hakika mfano wa wale waliokufuru amali zao ni kama sarabi. Sarabi ni nini? Ni kile mtu anachokiona kwa mbali kama ni maji vile vile, kwenye jangwa, kwenye pengine barabara mbali, akitizama anaona kama maji. Na hasa jangwani kawaida pakiwa jua ni kali, mtu akitizama mbali anaona kama maji. Sasa akidhania ni maji akaenda mbio, akifika si maji. Mungu anapiga mfano, anasema mfano wa wale waliokufuru amali zao ni kama sarabi. Sarabi ambayo mtu akitizama anaona ni maji. Hatta idha jaahu, mpaka anapofikia pale, lam yajidhu shay'a, anakuta si kitu. Wa wajada Allaha indahu, akamkuta Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, fawafahu hisaba, akamtekelezea hisabu yake. Kwa sababu huyu alikuwa na dunia bila akhira. Ndio tukasema kwamba hoja ya kwamba lakini nilipogundua umeme mimi, Waislamu pia waliadhini kupitia umeme, waliswali wakakesha usiku kupitia umeme, walitumia spika zao kuelimishana, lakini ulimfanyia nani? Ndio hilo thawabu dunia. Kwa hivyo utakuwa ushalipwa duniani, akhera huna, kwa sababu hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif. Mfano wa wale waliokufuru amali zao ni kama vile majivu ambayo yamekumbwa na upepo mkali, kimbunga, yanapeperuka, yanapotea. Amali zile zitapotea namna hiyo, kwa sababu hazikufanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya akhira.